E bana, ni aje, mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Niko hapa kwa ajili ya kupa update zote za story zote kali za kiburudani ambazo tunazo kupitia hapa hapa YouTube ya EastAfricaRadio. E bana, kama umesikiliza Planet Bongo EastAfricaRadio, msanii Afande Sele kutokea pande za Morogoro anasema kweli bia tamu, ndio maana watu wanaipenda na haina unafiki. Hata yeye mwenyewe pia anakunywa sana bia. Kwa hiyo amewaasa wasanii wengine wa Bongo Flava watumie nyimbo nzuri za kuimba, sio lazima wazingatie kiki au kufanya tukio ili kupush kazi zao. Wanaweza hata wakaimba mambo mengine ambayo yapo kwa watu, yapo kwenye akili za watu, yapo kwenye ubongo wa watu wanawazungumza na vitu kama hivyo. Pia amenyosha maelezo kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya ambayo amesema atawashirikisha wasanii wapya Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye game, huku akiwatolea mfano kama Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu, Belle 9, Rayvanny na Stamina. Huenda wasanii hao wakahusika kwenye hiyo albamu yake. Mimi nisongee mengi, Afande Sele huyu hapa ananyosha maelezo zaidi kuhusiana na hiyo taarifa yake kwa album na kuwashirikisha wasanii hao.
Nategemea kufanya album ndani ya mwaka huu mpaka mwezi wa 6 nafikiri nitakuwa nimekamilisha nyimbo 10 kwa kuwashirikisha wasanii wengine wengi, wadogo zangu wanafanya vizuri ndani na nje ya mkoa wangu, umeelewa, ili niweze kutii kiu ya watu na niweze kuirudisha mziki kwenye nafasi yake, kwamba watu waamini kwamba sio lazima uimbe mapenzi na sio lazima ufanye kitu ambacho kiko tofauti kwenye jamii, labda kutengeneza kiki ili uweze kufanya mziki mzuri au uweze kusikika na mziki wako. Ni kwamba unaweza kufanya kitu tu ambacho kipo kwenye akili zako, kwenye ubongo wako, lakini umefanya research kinawahusu watu, basi unaweza kufanikiwa. Ndio maana unaweza kuona hata wimbo kama Bia Tamu umefanya vizuri kwa sababu ni mambo ambayo watu wanayafanya. Watu kweli bia wanaona ni tamu na watu wanakunywa bia sana, hamna unafiki. Hata mimi napiga bia. Kwa hiyo ukifanya kitu cha kuwagusa watu, haijalishi ni nini, lakini imadi uwaguse watu, unayo kinatoboa watu yeah. Lakini nategemea kuweka wasanii ambao of course sasa nataka, nimekaa kimya muda mrefu, na sisi wasanii wakubwa kwa kipindi kama hiki ni tunatazamwa kama matingatinga, watu ambao tulichonga barabara ya Bongo Flava wakati bado haipitiki. Kwa hiyo tulichonga barabara ikawa mpya safi, imewekwa lami. Sasa kawaida ya tingatinga haliwezi kutembea lenyewe barabara ikishakuwa imejengwa imekuwa mpya na lami, Maana yake litaharibu. Sina nyororo chini lile. Kwa lazima tingatinga libebwe na gari. Sio, umeelewa? Sasa mimi pia nafanya hiyo njia. Kama mimi ni kama tingatinga. Kwa nyimbo albamu yangu mpya nawashirikisha wasanii wadogo wengi ambao ni kama magari sasa. Wao ndio watanibeba mimi, kwa maana wale ambao wanafanya vizuri ndio nitakaowashirikisha. Lile gari ambalo liko imara kunibeba mimi tingatinga ambaye ni mzito ndio litakalonibeba, sio gari jepesi. Kwa watu kama kina Diamond Platnumz ni watu wazito, watu kama kina Rayvanny, watu kama kina Konde, watu kama kina Zuchu, wako wadogo zangu wengine wanafanya vizuri kama kina wadogo zangu wa Morogoro, kina Stamina, kina Bele, unajua.